Mume wangu Patrick.
Ah.
Shida nini baba?
Sasa hata sielewi yani. Unajua kile nikifikiria swala la kodi moja ikae mbili haikai, nakuwa sielewi.
Sasa swala la kodi unakaa unafikiria kuliko kupambana. Mawazo hayatakusaidia chochote kile mume wangu, lakini pambana, we ni mpambanaji baba.
Ah, ni kweli inaweza kanisaidia chochote, ila kuna muda inabidi tu niwaze sababu tupo kwenye himaya ya watu. Alafu hiyo ni hela, ni deni ujue, miezi 5. Ah.
Haina shida, we pambana tu, kodi hapo utalipa. Kwani shida nini? Baba mwenye nyumba si ni mwanaume kama wewe tu? Au?
Acha nifanye kukuelewa basi. Si unajua ndio maana mimi najifariji sana endapo nitakuwa niko na wewe.
Haya mume wangu. Acha mawazo bana.
Nashika madomi naondoka basi. Wewe muda mwingine waga nafurahi sana uwepo wako. Ngoja mimi nijiamshe basi.
Haya poa, nadumu hili hapa.
Ah, sasa kweli bwana. Siku ameondoka baadaye.
Haya. Haya.
Haya.
Wewe unaopenda kukaa bure sasa. Wewe mwanamke. Wewe Patricia.
Abe.
Njoo, njoo, njoo. Maana yenyewe kuna watu mmezoea kukaa bure, kaa nyumba amejenga baba zenu. Uona kaa kwa watu bure. Hivi wewe shikamo yako mimi nasaidia nini?
Shikamoo.
Au shikamo mimi ndo nakuwa nimepata kodi yangu? Nyie mimi nataka kodi yangu. Nawaambieni nataka kodi yangu. Mbona wenzenu sio wasumbufu jamani? Kwa nini nyinyi ndo mnasumbua? Au hii nyumba nimewajengea nyinyi mkae sasa watu msiokuwa na makazi maalumu mkae kwangu, si ndio? Unajishika nini?
Okay, poa, nimekuelewa. Mimi nitaongea na mume wangu.
Nini?
Nitaongea na mume wangu.
Utaongea na mume wako kuhusu nini? Nakuta hela yangu, mnanipa hela yangu, mtaongea kuhusu nini? Nyie msiniletee mazingzong. Msiniletee mambo ya kishenzi bwana. Mambo ya kipumbavu sipendi. Ongea na mpuzi mwenzio. Ninachotaka mimi kodi yangu. Wiki mbili zisipite. Zikizidi wiki mbili, hapa nimekuja na container. Mnaama. Yaani wewe kuwepo humu ndani. Wiki mbili hamjanipa hela.